Gentlemen, hit them up with this one.
Lingekuwa ni kosa kubwa sana kwa msanii Chris Brown kutokea nchini Marekani kama kazi yake ama kolabo ambayo amemshirikisha msanii kutokea hapa Africa Wizkid asingeiachia kwenye nyakati za sasa, wakati tukiwa tunasubiria albamu yake, album ambayo inatoka June 24 mwaka huu 2022, yani mwishoni kabisa mwa mwezi huu. Album inaitwa Breezy na hii ni album yake ya 10 kwenye career yake ya kimuziki. Sasa alikwisha kuthibitisha tayari tracks ambazo zitahusu kwenye album hii, lakini pia wasanii ambao amekwisha kuwashirikisha asilimia kubwa ni wa State na msanii pekee kutokea Africa ni Wizkid L. Sasa wiki iliyopita kupitia kwenye IG Reels, baada ya kuachia kionjo cha kolabo yake pamoja na msanii Wizkid L, na ilikuwa ni choreography ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa na dance msanii huyu, ikawa na kivutio kikubwa sana mpaka kupelekea kuwa video ya tano upande wa Instagram kwenye IG Reels ambayo imetazama zaidi, kwani ndani ya muda mfupi tu tayari ikawa imekwisha kufikisha jumla ya watazamaji milioni 9.2, na hii kupredict ya kuwa huenda ikawa ni smash hit globally pale ambapo itatoka kwenye album hii ya Breezy ambayo tunaipata mwishoni mwa mwezi huu. Sasa Chris Brown ameamua kuitikia mwitikio juu ya mapokezi kwa kionjo cha kolabo yake na msanii huyu, kwani siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alitangaza rasmi via Insta story ya kuwa kazi hiyo ni kolabo kati yake na Wizkid L ataiachia rasmi usiku wa jana June 16, na imekuwa hivyo. Single hii inaitwa Call Me Everyday itakayopatikana kwenye jumla ya zile tracks 23 kupitia Breezy album, na hapa Chris Brown amemshirikisha Wizkid L. Imetoka audio na mapokezi tayari yamekuwa makubwa sana, kwani ni kazi ambayo tangu aionjeshe mashabiki walikuwa wakiitegemea kwa hamu sana, kutokana kuwa Chris Brown ameamua kuswitch, yani kaja kwenye maadhi ya muziki wa Afrika, ni Afrobeat typical kabisa, na kile ambacho wote wameweza kukifanya unaweza kudhani kwamba hii ni collab na sio feature, yani kwamba Chris Brown amemshirikisha Wizkid L kutokana kuwa kila mmoja amezitumia dakika zake kwa ukubwa, lakini pia ameweza kupeana nafasi na kushirikiana kwa pamoja kiasi kwamba huwezi kujua kama single ni ya Wizkid ama single ni ya Chris Brown. Hii ni kazi ya pamoja, so tunachosubiria kwa sasa itafanya makubwa kwenye chati kubwa za kimuziki kama Billboard, vipi upande wa tuzo kubwa kama Grammy. Lakini sio hivyo tu, kwenye mauzo kupitia Breezy album itakuwaje? Kaa vizuri, single tayari imekwisha kutoka, na kama hujapata nafasi ya kuisikiliza, Call Me Everyday, Chris Brown pamoja na Wizkid L is out. Hii hapa ni SNS Management.